Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdih wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, nikwambie ahlan wa sahlan wa marhaban bik. Ikhwatul mushahidun alkiram, alikhwa wal akhawat wa ahbabi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya sala na salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukuamkia wewe ndugu yangu mtazamaji wa Kishki TV, nikwambie karibu tena katika kipindi chetu cha darsa ya Bulughul Maram, tukiwa tuko katika mwendelezo wa darsa yetu, na leo biidhnillahi tabaraka wa taala tunazo hadithi takriban tatu ambazo tutazisoma kwa pamoja, ikiwemo hadithi ya nambari 31 na nambari 32 na hadithi nambari 33. Hivyo basi, kama kawaida ni kuombe mimi na wewe kwa pamoja tuzisome hizi hadithi, alafu kisha tutazielezea kwa kuanzia tarjama yake ya lugha ya Kiswahili, na tutafatizia kuzungumzia kama ni usahihi wa hadithi, na tutafatizia kuelezea maneno mageni yaliyotumika katika hadithi au maneno magumu, na kuelezea hadithi hizi kwa pamoja, fiqhi yake na maana ya hadithi hii. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa an Ali radiyallahu anhu fi sifati wudu'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala wa masha bi ra'sihi wahida. Akhrajahu Abu Dawud wa an-Nasa'i wa at-Tirmidhi bi isnadin sahih. Bal qala at-Tirmidhi innahu asahhu shay'in fil bab. Kutoka kwa Ali radha Allah ziwe juu yake kuhusu udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, wa masha bi ra'sihi wahidatan, na akapaka kichwa chake mara moja. Amefanyia takhriji hadithi Abu Dauda na Nasai na Tirmidhi kwa isnadi sahih. Bal qala Tirmidhi, na al-Imam Tirmidhi anasema innahu asahhu shay fi hadha al-bab, ni kitu sahihi zaidi katika mlango huu. Darajatul hadith, daraja la hadithi, alhadithu sahih, hadithi ni sahih. Faqad akhrajahu thalatha al-a'immatu thalatha bi isnadin sahih, wamefanyia takhriji hadithi hii maimamu watatu kwa isnadi sahihi. Waqala Tirmidhi, al-Imam Tirmidhi anasema innahu asahu shay'un fil bab, ni hadithi sahihi muno zaidi katika mlango huu. Qala fil Muharrar ruwatuhu sadiquna mukharrajun lahum fi sahih, imesemwa katika Muharrar wapokezi wake ni wa kweli na wamefanyiwa takhriji katika Sahih Bukhari. Wa akhrajahu Abu Dauda min siti turuq, Abu Daudi amefanyia takhriji hadithi katika njia sita. Ruwiya an Salamata ibn al-Aqwa wa Abdullah ibn Abi Aufa wa Anas mithluhu, ay mithla hadith Ali. Imepokelewa hadithi hii na Salama ibn al-Aqwa na Abdullah ibn Abi Aufa na Anas mfano wa hadithi hii. Qala al-Hafiz wa isnaduhu salih, na al-Imam al-Hafidh ibn Hajar al-Asqalani akasema sanadi yake ni njema, ni nzuri. Mufradat al-hadithu, maneno mageni yaliyotumika katika hadithi hii, masha yataadda binafsihi falba zaidun muakkida anna almasha inama huwa liumumi ras, inakusudiwa kupaka hapa ni kwa ajili ya kichwa chote. Qala nuhatu wal ilsaqu la yufariqu alba fi jamii maaniha fatakunu huna lihadha almaana, kufungamana kwa ba katika neno ambalo huwa halitenganishwi hapa inamaanisha maana ni ile ile moja. Tusome hadithi inayofuata alafu tutakuja kuzifafanua zote kwa pamoja.
Wa an Abdullah bin Zaid ibn Asim radhiyallahu anhuma fi sifati alwudu qala wa masha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam birasihi fa aqbala biyadayhi wa adbara, muttafaqun alayhi. Wa fi lafdhi lahuma badaa bimuqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafahu thumma raddahuma ila almakani alladhi badaa minhu. Kutoka kwa Abdillahi ibn Zaidi ibn Asimi radha Allah ziwe juu yao, anasema kuhusu sifa ya udhu, anasema Mtume masha ra'sahu, masha Rasul sallallahu alaihi wasallam birasi, Mtume alipaka kichwa chake, fa aqbala, akaanza mwanzoni mwa kichwa, biyadaihi, kwa mikono yake miwili, wa adbara, akaipeleka nyuma. Muttafaqun alayhi, hadithi hii ameipokea Bukhari na Muslim. Na katika lafdhi zao Abdullahi bin Zaid na Asim wanasema bada bimuqaddami rasi, ameanza katika mwanzoni mwa kichwa chake, hata dhahaba bihima ila qafa, kisha akaipeleka mikono yake nyuma ya kichoko chake, thumma raddahuma, kisha akairejesha, ila almakani alladhi bada minhu, mwanzoni mwa sehemu alikoanzia. Kwa hiyo ameanza mwanzoni mwa kichwa akaipeleka nyuma akipaka, alivyofika nyuma akairejesha tena alikoanzia. Mufradatul hadith, maana ya maneno yaliyotumika katika hadithi hii, fa aqbala biyadaihi wa adbara. Fasara al-iqbalu bilyadaini walidbaru fi riwayati al-ukhra bi annahu bada min muqaddami ra'sihi hatta dhahaba bihima ila qafa. Amefasiri fa aqbala biyadaihi wa adbara na hadithi nyingine ya mbele yake, kwa maana ameanza mwanzoni mwa maoteo ya kichwa kama hivi, akaanza hadi akapeleka mwishoni mwa kichwa chake, kwa maana ya kichogoni kwake, kisha akairejesha tena hadi alikoanzia. Hivi ndivyo alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma radahuma ila almakani alladhi badaa minhu. Badaa, neno badaa, kuna maneno mawili yanakaribiana matamshi yake, kuna bada na badaa. Hili neno badaa, badatu shay au ibtada'tu bishay wa bada'tu shay fa'altuhu ibtidaa, inakuwa nimekianza cha mwanzo. Ama bada, ama neno bada ambalo ni wao inawekwa mada pasina kuweka hamza mwishoni mwa neno, maana yake ni dhahara, imedhihiri. Lakini iliyopo katika hadithi ni badaa, ameanza. Muqaddami ras ibtidauhu min manabiti sha'ri rasi almu'tada ghaliban, mwanzo wa kichwa ni kuanzia katika maoteo ya nywele cha kichwa cha kawaida. Maana wengine unaweza kukuta ameumbwa nywele zake ziko mpaka hadi usoni. Sasa hapo haikusudiwa huo, ni kichwa cha kawaida cha watu ambao wana nywele za kawaida ambazo hazijafika mpaka usoni, na wengine wanaota nywele mpaka hadi chini ya macho. Sasa hilo sio. Alqafa maksurun ni neno ambalo ni fi'l maksur, wa qad yumad, na inaweza ikawekewa madda, wa huwa mudhakkar, na fi'l hii ni mudhakkar. Jamuhu aqfi, wingi wa neno qafa ni aqfi au aqfiyatun, wa huwa muakhar al-unuq, ni mwisho wa shingo kwa nyuma. Walmuradu huna a'la muakhar al-unuq, ni sehemu ya juu katika shingo kwa nyuma, inaitwa qafa, kichogo kwa lugha ya Kiswahili. Hadithi ya tatu ni hadithi ya Abdullah bin Amri, tuisome wote kwa pamoja. Wa ana Abdullah bin Amr radiyallahu anhuma fi sifati alwudu qala thumma masha bi ra'sihi wa adkhala isbghayhi as-sabbahataini fi udhunayhi wa masha bi ibhamayhi dhahira udhunayhi. Akhrajahu Abu Daud wa An-Nasa'i wa sahahahu Ibn Khuzaimah. Kutoka kwa Abdullah bin Amri radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake, kuhusu sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, thumma masaha bi ra'sihi, kisha akapaka kichwa chake, wa adkhala isbi'ai sabahatain, akaingiza vidole vya tasbihi mbili, fi udhunaihi, wa masha biibhamaihi, na akapaka na ibhamu. Ibhamu ni hivi vidole, dhahira udhunaihi, Nyuma ya masikio yake au juu ya masikio yake. Akhrajahu Abu Dauda wan-Nasai wa sahahahu Ibn Khuzaima. Darajatul hadith, alhadithu hasan. Daraja la hadithi hii, hadithi ni hasana. Wa rawahu Abu Dauda bisanadihi an Amri ibn Shuaibi an abihi an jaddihi, kutoka kwa Amri bin Shuaibi kutoka kwa babu yake, baba yake kwenda kwa babu yake. Qala al-Mundhiri fi tahdhibi sunan akhrajahu an-Nasai. Al-Mundhiri anasema hadithi hii amefanyia takhrij al-Imam an-Nasai nambari 140. Wa Ibn Majah raqam 422. Wa Amr bin Shuaib taraka al-ihtijaj bihi jama'atun min al-a'imma. Amr bin Shuaib na baadhi ya wanawachuoni wameacha kutumia hoja ya hadithi zake. Qala Ibn Adi ahadithuhu an abihi an jaddihi an nabii sallallahu alayhi wasallam ijtanabaha an-nasu, hadithi zake hizi ambazo amepokea kutoka kwa baba yake kutoka kwa babu yake, baadhi ya wanawachuoni wameziepuka. Walam yudkhilaha fi sihah, hawajaziingiza hadithi hii katika hadithi sahih. Waqala Abul Hasan ibn al-Qattan Amr bin Shuaib indana wahin. Amr bin Shuaib kwa Qattan anasema huyu anachanganya changanya mambo. Waqad wathaqahu ba'dhum, na baadhi ya wanachuoni wamempa thiqa. Qala al-Ajali thiqatun, al-Imam al-Ajali anasema huyu ni thiqa. Waqala Ibn Ma'in wa Ahmad rubama ihtajajna bihi, na tunaweza tukatumia hadithi zake kuwa ni hoja. Afwan. Qala al-Imam Bukhari raaitu Ahmada wal-Humaydi wa Ishaqa yahtajuna bihadithi Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi. Nimeona, Bukhari anasema nimeona Ahmad na Humaidi na Ishaqa yahtajuna bihadithi Amr bin Shuaib, wanatolea hoja hadithi za Amr bin Shuaib an abihi an jaddihi, kutoka kwa baba yake kwenda kwa babu yake. Qala Ibn Daqiq al-Eid hadha al-hadith sahih an tariqati man yusahihuna hadith Amr bin Shuaib. Hii hadithi ni sahihi kwa njia ya wale ambao huwa wanazisahihisha hadithi za Amr bin Shuaib, lianna isnaduhu sahih, kwa sababu sanadi yake ni sahihi. Waqala al-Hafidh fi Tahdhib at-Tahdhib, Sheikh al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika Tahdhib at-Tahdhib anasema Amr bin Shuaib dha'afahu an-nasu mutlaqa. Amr bin Shuaib wamemdhaafisha watu wote, watu fulani moja kwa moja, sina kuweka masharti. Wa wathaqahu al-jumhur, la japokuwa jopo kubwa la wanawachuoni wamempa thiqa. Wadha'afa ba'dhum riwayatihi an abihi an jaddihi, na kundi baadhi ya wanawachuoni wameona zile tu ambazo amezipokea kutoka kwa baba yake kwenda kwa babu yake, hizo ndo dhaifu, lakini jumhuri wamemsahihisha. Waqala fi talkhisi, Alhafidhi pia anasema katika talkhisi, jaa min turuqi sahihihi sahihati, zimekuja katika njia sahihi. Waqala Ibn al-Qayyim ihtaja biha al-a'immatu al-arba, wametolea hoja maimamu wanne. Maneno magumu yaliyotumika katika hadithi. Isbi'aihi tathniyati usbu, isba ni muthana wa neno usbu. Al-isbu'i muannatha, neno usbu ni limekuja kwa jinsia ya muannath. Wakadhalika saira asma'il asabi, pia vile vile majina yote ya vidole vinakuja kwa neno la taanith. Mithlu al-khinsar, al-khinsar ni hichi kidole cha pili kutoka mwisho, al-binsar ni hichi cha mwisho kabisa. Wa fil isbu'i asharat lughat, katika vidole kuna lugha 10. Ihdaha bikasri al-hamza isbi wa fathi al-ba isba'i. Qala fi al-misbah wa hiya allati irtadaha al-fusaha, limesemwa hilo katika kamusi ambalo pia limeridhiwa neno hilo na fusaha wa lugha. Al-isba ahad atrafi al-kafi au al-qadam, vidole ni moja ya atarafi juzu ya mguu au mkono. Jamuhu asabi, wingi wake ni asabi. Walmuradu huna atrafi al-kaf, na hapa vinavyokusudiwa ni vidole vya mkono. Walmuradu al-unmula wa huwa majazu min itlaqi al-kull ala al-juz'i. Na hapa Imetajwa kama kidole kizima, lakini kinakusudiwa ni sehemu ya kidole, kama ilivyokuja katika aya yajaluna asabiahum fi adhanihim. Wale waliokuwa katika kipindi cha Nuhu walikuwa wakilinganiwa. Aya imesema yajaluna asabiahum fi adhanihim, wanajalia vidole vyao katika masikio yao. Sio kwamba wanaviingiza vidole vizima vizima, ni sehemu ya kidole ndo kinachoingizwa, lakini sio kidole kizima mpaka hadi huku. Kwa hapa hata kwenye kupaka pia imetumiwa sehemu baadhi ya vidole na sio kidole kizima. Hiyo ilikuwa ni baadhi ya maana ya maneno katika hadithi hii. Tuende mapumziko mafupi, tupate konde moja la maji ili tuweze kurudi na kukamilisha ufafanuzi wa hadithi hizi tatu ambazo zote kwa pamoja tutazifafanua kama ulivyoona tumezisoma kwa pamoja.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika kipindi chetu. Tumepata konde la maji na hapa tunaelekea kuzifafanua hizi hadithi tatu. Hadithu Ali radhiyallahu anhu yadullu ala anna masha ar-ra'si marratan wahida. Hadithi ya Ali inaonyesha kwamba kupaka kichwa ni mara moja tu. Wa anna al-masha la yukarrar, na pia kupaka hakurudiwi mara mbili mara tatu, hapana, ni mara moja. Kama yukarraru al-ghusl, kama inavyokaririwa na kurudiwa katika kukosha viungo vingine. Lianna al-masha akhaf min al-ghusl, kwa sababu kupaka ni nyepesi kuliko kukosha. Mukhaffafun fi kaifiyatihi, imefanyiwa taafifu katika namna yake, wa fi kamiyati, na katika kiasi chake. Walaalla alhikmata arrabbaniya fi takhfifi fi ras, na huenda hikma ya uungu hapa kuleta taafifu katika kichwa min kaunihi yamsahu mashan wala yughassal, ni kwa kuwa kuna pakwa tu mara moja na wala hakukoshwi. Wa anna mashahu marratan wahidan fala yukarrar, na kupakwa kwake kunakuwa ni mara moja hakurudiwi. Huwa taisiru ala al-umma, hikma yawezekana, Allahu aalam, huenda ikawa ni kuwafanyia wepesi umma katika kuchukua udhu, kwa sababu kupaka kichwa hasa kikiwa na nywele mara nyingi inakuwa ni uzito na dhiki, unakilowanisha alafu kisha unabaki na maji kichwani. Falianna ras mawtina sha'r, kichwa ni sehemu ya nywele. Fasabu alma alayhi wa takriruhu, kumwagia maji na kurudia rudia, rubama yusababa adhiyatan wa maradan, inawezekana ikasababisha kukereka yule mwenye kuchukua udhu au ikamsababishia maradhi, na hasa wale wanaohifadhi nywele zao na kuzitunza nywele kuwa kubwa. Hili jambo tukilizungumza wanajua maana yake. Nywele zikimwagiwa mwagiwa maji mara kwa mara, kwa yule anazozitunza zinabadilika kuanza kukatika katika, na inaweza ikapelekea kwa kuwa kukausha kwake mpaka hadi ufike na kwenye ngozi inaweza ikawa ni nzito, ikasababisha maradhi katika ngozi, na matokeo yake ikawa huyu ambaye amechukua udhu amepata maradhi kwa sababu hiyo. Sasa Allah tabaraka wa taala amefanya taafifu katika kuchukua udhu kuhusu kichwa, akajalia kichwa kisikoshwe na bali kinatakikana kipakwe, na kupaka kwenyewe ni mara moja tu na wala si mara tatu kama kukosha mikono mara tatu, miguu mara tatu, uso mara tatu, na kusukutua na kusafisha pua mara tatu tatu. Hadithu Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu yadullu ala sifati almashi. Hadithi ya Abdullah bin Zaid yenyewe pia inatufundisha sifa ya namna unavyotakikana upake. Wa huwa an yabda'u bimuqaddami ra'sihi, naye ni kuanza kupaka kuanzia mwanzoni mwa kichwa chako, unapeleka mikono yako nyuma mpaka hadi kichogoni. Fayudhhiba biyadaihi ila qafa, unaipeleka mikono kichogoni. Thumma yaruduhuma ila almakani alladhi badaa minhu, kisha unarejesha Unaanza katika maoteo ya nywele, ukipaka ukipeleka nyuma, kisha unarudisha mikono hadi mwanzoni ulikoanzia. Hivi ndivyo ilivyotufunza hadithi ya Abdullah ibn Zaid. Watakunu hadhihi riwaya mufassira liriwayati allati qablaha, na riwaya hii inakuwa inafasiri riwaya ile ya mwanzo ambayo tumeisoma. Ewa min annahu aqbala biyadaihi wa adbara, inasema Mtume alianza kwa mikono yake miwili mwanzoni na kisha akaipeleka nyuma. Imeelezea hivyo tu kwa muhtasari, alafu hii ya pili ndio ikaja ikachanganua na ikaweka wazi zaidi. Fa anna maana aqbala biyadaihi, inakuja maana ya kuwa ameanzia mwanzo, ay bada bihima min qibali rasi, ameanzia mwanzoni mwa kichwa. Wa adbara maana yake ada bihima min duburiha, akaipeleka nyuma. Waliqbal walidbaru bilyadaini yu'tabaru mashatan wahida, kuanzia mwanzo kapeleka nyuma na ukatoa nyuma ukapeleka mbele, hii inahesabika ni kupaka mara moja na wala si mara mbili wala si mara tatu. Lianna sha'ra muqaddami ra's mutajihan ila alwajhi, kwa sababu nywele za mwanzoni huwa zinashuka chini na za nyuma huwa zinaelekea chini. Sasa ukisipeleka nyuma utakuwa umepaka upande wa chini yake, alafu ukirudisha nyuma utakuwa umezipaka juu yake. Kwa hiyo utakuwa umezipaka juu chini, umezipaka kote kote. Hiyo ndio maana na ndio hekima, unaanza kupaka mwanzo alafu kisha unapeleka nyuma, alafu unaruditoa nyuma unaleta mbele. Kwa wale wenye nywele ndefu, kama zilikuwa zimeshuka kuja chini, utakuwa umezifunua, umezipeleka, umezifunua, umezipaka kwa ndani. Ukirudisha nyuma utakuwa umezilaza, umezipaka kwa juu. Hiyo ndo maana na ndio hekima ya kupakwa kuanzia mwanzo alafu kisha ukapeleka mbele. Qala Ibn al-Qayyim fi Zad al-Ma'ad, as-sahihu annahu lam yukarriru sallallahu alaihi wasallam masha rasi. Amesema huyu al-Imam Ibn al-Qayyim, iliyo sahihi Mtume sallallahu alaihi wasallam hakurudia rudia katika kupaka kichwa chake, bal kana idha karrara ghasla al-a'dha afrada masha ras, bali alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akikariri kurudia kukosha viungo vingine, lakini akifika katika kichwa yeye alikuwa anapaka mara moja. Walam yasihu anhu khilafuhu albata, wala haijapatapo kusihi tofauti na hivyo kamwe, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapaka kichwa mara moja na viungo vingine alikuwa anaweza akakosha zaidi ya mara moja. Waqala kana sallallahu alaihi wasallam yamsahu ra'sahu kamila kullu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapaka kichwa chake chote. Haya ni maneno ya Imam Ibn al-Qayyim. Walam yasihu anhu fi hadithin wahid, wala haijapatapo kusihi hata hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu iktasara ala mashi ba'dhi ra'sihi albatta, eti Mtume alipaka baadhi ya sehemu ya kichwa kamwe, bali alikuwa anakipaka kichwa chote. Waqala alulama man la sha'ra lahu au halaqa ra'sahu, yule asiyekuwa na nywele au kakinyoa kichwa chake, fala yustahabu lahu arrad, wala si sunna kurudia, lianahu la faidata fihi, wala hakuna faida. Wakadhalika la yustahabu liman lahu sha'ru kathira madhfur wa yakunu kharaja makhraja alghalib, na wala si sunna kwa yule ambaye ana nywele nyingi zilizopindukia zikawa si nywele za kawaida. Hadithu Abdullah ibn Amr radhiyallahu anhuma yadullu ala mashi aludhunaini ma'a ras. Hadithi ya tatu ya Abdullah ibn Amr yenyewe inatufunza kwamba masikio yanapakwa pamoja na kichwa. Ukipaka kichwa, ndugu yangu, unatakana hapo hapo kwa hayo hayo maji upakie pia nini? Masikio. Wasifatu mashihima, na namna ya kupaka kwake masikio, an yudkhila, ni kuingiza vidole hivi vidole vinavyoitwa asabahataini fi samahi, katika tundu la sikio, udhunaihi, wayamsahu biibhamaihi dhahira au udhunaihi, na nje ya sahani la sikio unapaka na hivi vidole gumba, unapaka nje, vidole umeviingiza, unapaka hivi, alafu hivi vidole gumba unavizungushia kwa nyuma hadi kuvileta juu. Hapo sasa utakuwa umesafisha na umefuta sikio lote. Baada ya kumalizia kutoka kwenye kichwa, umepaka maji, unapaka kichwa kizima kuleta hivi, kisha unaingiza vidole vyako ndani ya masikio, hii unafuta namna hii. Hivyo ndio namna alivyokuwa anachukua udhu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Anna masha al-udhunaini mansusun alayhi fil ayati al-karima, na pia kupaka masikio mawili inafungamanishwa dalili yake na kilichotajwa na aya tukufu pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wamsahu biruusikum, na pakeni vichwa vyenu. Allah kusema pakeni vichwa vyenu anamaanisha kila kilichopo kichwani, ikiwemo nywele, ikiwemo masikio, pia ni katika kichwa. Dhalika lianna aludhunaini dakhilatani fi musamma arrasi shar'an wa lughatan wa urfan, kwa sababu masikio yanaingia katika kinachoitwa kichwa kilugha, kisheria na kikawaida. Watu wanajua masikio yako wapi? Yako kichwani na hayapo usoni. La bima'in jadidi lahuma, na kupakwa kwake ni yale yale maji uliyotumia, yani ulivyolowanisha maji ya kupakia kichwa, ule ule ubichi ndio utakaopakia nini masikio, wala huchukui maji mengine wala hulowanishi mikono yako kwa mara nyingine. Alhikmatu fi takhsisi aludhunaini bilmashi wa huwa kama kamalu taharatihima min dhahirihima wa batinihima wayustakhraju minhuma aldhunubu allati iktasabtaha kama tukhriju aldhunubu min sairi al-a'dha'i alwudhu. Hekima ya kutengewa pia masikio kupakwa kama ni ukamilifu wa kujitoharisha katika kujitoharisha kwa ndani ya moyo na kujitoharisha juu ya viungo vyako, na unayatoa madhambi na kuyabwaga kwa maji unaochukulia udhu, yale madhambi ambayo umeyachuma kwa masikio yako na kwa macho yako na kwa mikono yako. Hali kadhalika katika masikio, unapoyafuta masikio kwa kutumia maji ya udhu, unasameheka na unayaporomosha na kuyadondosha madhambi kama ulivyoyadondosha kwenye viungo vingine ulivyovikosha kwa maji. Limuslimin raqam 235 an Abdullah bin Zaid fi sifati wudhui sallallahu alaihi wasallam. Hadithi iliyo katika Muslim alipokea Abdullah bin Zaid kuhusu sifa ya udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa masaha ra'sahu bima'in ghaira fadli yadayhi wa hadha huwa almahfudh. Hadithi ya Abdullah bin Zaid inasema amepaka kichwa chake kwa maji ghaira fadli yadaihi, si kwa mabaki ya maji ya mikono yake, kwa sababu unapotoka kukosha mikono unatakiwa uhamie kukosha kupaka nini kichwa. Unatakikana maji ya kupakia kichwa yawe ni mapya, sio yale sio ule ubichi uliobaki katika kukosha nini mikono. Hii ndio hadithi sahihi. Wa hadha huwa almahfudh, na hichi ndicho kilichohifadhiwa. Wa ama riwayatul Baihaqi, ama riwaya iliyoko katika Baihaqi ambayo anna Abdullah bin Zaid raa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ya'khudhu liudhunayhi ma'an ghayra al-ma'i alladhi akhadhahu lira'sihi, eti anasema Abdullah bin Zaid amemwona Mtume sallallahu alayhi wasallam anachukua maji mengine mapya kupakia masikio tofauti na maji aliyopakia kichwa. Wanasema fahia shadhun, ni riwaya ya kipekee ambayo wanawachuoni hawaitambui kabisa. Wa hadithu ludhunani min arrasi, ama hadithi iliyosema masikio ni katika kichwa, hiyo ndo hadithi sahihi na hiyo ndo ambayo inategemewa. Wa aqwalu sahaba annahu sallallahu alaihi wasallam masaha ra'sahu wa udhunaihi marratan wahida, na maneno ya masahaba yaliyopokelewa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipaka kichwa pamoja na masikio yake kwa mara moja, yote kwa pamoja. Hadithi hii ameipokea wadalilun ala annahu alayhi salatu wasalam kana yamsahu rasahu wa udhunaihi bima'in wahid, inaonyesha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapaka kichwa na masikio yake kwa maji moja na wala hachukui maji mengine mapya. Haddu rasi min manabiti sha'ri rasi almu'tada, na taarifu ya kichwa ni kuanzia maoteo ya nywele kilicho cha kawaida ambacho hakijavuka mipaka ya nywele ya kawaida. Mima yali aljabha, sehemu ambayo inafuatia mashavu, Ila mafsali rasi, kuanzia kitenganisho cha kichwa, minarakaba, katika shingo, wa minal udhuni, na kutoka sikio hadi sikio. Wala yumasahu ma nazala minashari, wala hazitopakwa nywele ambazo zimevuka zimeshuka hadi chini kwa nyuma mgongoni, mfano zile ambazo zimeshukia kwa upande wa masharubu, zimeshuka mpaka hadi zimefika huku chini, hizo hazipakwi, bali zinazopakwa ni hizi zilizozingira mzunguko wa kichwa cha kawaida. Liannahu qad tajawaza makana rasi min alinsan, kwa sababu zimevuka kichwa cha mwanadamu. Dhaharu aludhunu huwa ma yali ras, wa amma al-adharif fahiya min batini aludhun. Dhahiri ya masikio ni sehemu hii ya nyuma, ama matundu ya ndani hayaingii katika sikio, na hiyo ni mashaka katika kuchukua udhu na wala haitakiwi. Kwa hiyo unaposafisha masikio yako, futa tu juu yake, wala usidumbukize vidole vyako mpaka ukaingiza maji ndani ya masikio yako. Hii ilikuwa ni hadithi sahihi za Mtume swalla salama zikituelezea namna Mtume swalla salama amechukua udhu na vile alivyopaka kichwa chake kwa ufafanuzi ulio wazi kabisa na ulio usiokuwa na mashaka. Hivyo tunapochukua udhu tuchukue kama alivyochukua Mtume swalla sallam. Na kufikia hapa ni tamati ya kipindi chetu. Ndugu mtazamaji, nikwambie wa ilahuna, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Kishki TV, nuru ya dini yako.